Unaona hapo? Kwa hiyo ndio nani masharubu yanapunguzwa kama alivyosema alayhi salatu wasalam, qusu shawarib, yapunguzeni masharubu. Wa'fu liha, na katika riwaya wa aklimu liha, ndevu ziachieni, zikilimuni ndevu. Na kuzikilimu ndevu sio kuzipalilia, sio kuzipalilia. Yaani ukuta mtu amezi shanipata hapo, ndevu ni kuziweka mafuta vizuri, ukazifanyia tasrih, ukazichana vizuri, ukaziweka vizuri, zikakaa kistudio, zikakaa vizuri kabisa. Na ndevu ni mapambo ya mwanamume. Ukimkuta mtu ambaye ana ndevu na mtu ambaye hana ndevu, yule ambaye ana ndevu anakuwa anapendeza shekhe, si eti? Na Mama Aisha alisema hilo, naona ima kama sijakosea riwaya, ima alisema subhana alladhi zayyana ar-rijala bil-liha au kama qalat, Allah ambaye amewapamba wanaume kwa ndevu. Sio nzito kusema kama labda ni nzito, labda zinakuwa ni nzito, labda unasikia uzito, hapana, ni nyepesi tu, zinabaki. Sasa hamna haja ya kujitia gharama kununua kiwembe ukaanza kuzinyoa. Ukizinyoa ndevu unaenda baadaye unakuwa hivi, yani mashavu yanarudi, mashavu yanarudi ndani kwa sababu ya kunyoa ndevu. Waangalie wale wanaonyoa ndevu, mashavu huwa yanarudi ndani hivi. Anaenda mpaka anakuwa kama vile kibibi. Yaani mwanamume anayenyoa ndevu anaenda kufika huko mbele, unakuwa huwezi kumtofautisha na mwanamke bibi. Tumefahamiana hapo? Kwa nini? Kwa sababu yale mashavu yanafanyaje? Lakini yule mwanamume anayebaki na ndevu, yale mashavu yake yanabaki hivyo hivyo, hayarudi shekhe, yanakaa vile vile kwa sababu ya ndevu. Sasa sikwambii mwingine sasa akinyoa ndevu sasa, hayo mapere shekhe wangu, unaweza ukakimbia. Sasa unakuta mtu anahangaika kunyoa ndevu ambazo hizo ndevu sasa zinampendezesha mwanamume, na ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni sunnatul anbiya. Hata nani huyu Nabiyullah Harun, si ndugu wake na Musa? Nabiyullah Harun pale Musa alipotoka kule akakuta Banu Israili wanaanza kuabudia nani, Ijil, wanamwabudia ndama, kile kinani kisanamu alichokutengeneza As-Samiri. Anamshika mdogo wake, kaka yake kichwa na ndevu, la ta'khudhu bi ra'si, la ta'khudhu bi lihiyati wala bi ra'si, kuonyesha kama huyu alikuwa na nini? Harun alikuwa na ndevu, shekhi wangu Harun. Hii ni sunnatul anbiya shekhi wal mursalin, na ni sunna ya wajibu ambao yani tukisema kama ni sunna ya wajibu, yani ni jambo alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakokoteza kwamba watu lazima walifanye. Kwa hiyo tukisema kama ndevu ni sunna, yani ni kile kitu alichokuja nacho Mtume, lakini Mtume akasema ni wajibu. Kwa hiyo ndevu ni wajibu na kuzinyoa ni madhambi, mtu anapata madhambi akizinyoa ni madhambi, kwa sababu Mtume amesema khalifu madha alyahudi wan nasara, wa khalifuni mayahudi na manasara, khalifu almajus, kwa sababu wao walikuwa wananyoa. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa madha fahuwa min. Kwa hiyo hapa tashabbuh inakuwa ni katika kabira min kabairi dhunub. Mtu akiwa anaachia ndevu shekha anapendeza shekha, akiachia ndevu anapendeza kabisa, na ndevu zinakuwa zinamlindia ule uso wake unakaa safi kabisa, yani yale mashavu yanakaa yamejaa. Lakini mtu akinyoa kuna namna fulani hivi anakuwa yani kama vile mashavu yanaingia ndani hivi. Tumefahamia na sikwambia kija akatoa meno, labda nunue meno mengine aweke, ndio basi kabisa. Sikwambia, lakini ndevu zinalinda mashaallah. Tumefahamia hapo. Huu ndio uzuri wa kufuata sunna, huu ndio uzuri wa kufuata sunna. Wayuqlimu dhufra, na wayuqallimu dhufra, wayuqallim adh-dhufra, na atakata kucha. Naona sasa hivi watu wanaweka mikucha mirefu, naona la yajuzu. Wayantifu al-ibta, na anyofoe zile nywele za nini, anyofoe nywele za Kwa pani azinyofoe, si kwamba anyoe. Sunna ni kunini? Ni kunyofoa. Sasa kama huwezi unanyoa. Hii inakuwa ni katika sunna. Na al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala ni katika jambo ambalo alishindwa, yani alishindwa ile kunyofoa, alishindwa radhiyallahu anhu. Naona kwa nini? Kwa sababu inauma, inaumiza. Lakini mtu, kuna watu ambao wameizoea ambao wanaweza kufanya hivyo. Na hii shekhe lazima uiangalie, kwa sababu mara nyingine inaweza kazalisha harufu. Unakuta yale zile nywele zile za kwenye kwapa shekhe zishabadilika, zinakuwa kama vile nyeupe fulani hivi. Sasa sikwambii ndio hiyo umeenda kwenye dadala shekhe wangu. Unakuta mtu anakataa eti ndevu ni uchafu. Taibu, tumekubali. Shanibata hapo. Nini ni uchafu? Tumekubali. Mara anakuja kufanya hivi kwenye dawa kushika bomba, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Uende ukanyoe, kanyoe, kanyoe, nenda kanyoe, nenda kanyoe. Akifanya hivi, ai ai ai. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Umekuona shekhe? Ni hatari. Sasa na macho yalivyokuwa hayana adabu, ukifanya hivi ukijitahidi usione, ukiibuka hivi unasikia ushaona. Mtu anakuwa ni mchafu. Anakuwa ni mchafu. Mchafu. Sasa sikwambii huko kwingine, huko kwenye alana. Haya, kama ameshindwa huku, je huko kwenye ana huko? Huko sehemu nyingine huko chini huko. Naam? Hapana, usimtaje kwa sababu hujamuona Sheikh wangu. Taqillah. Taqillah ya Sheikh. Tumefahamiana hapo? Wayuzilu sha'r al'ana, na ondoe nywele ambazo zinaota sehemu za siri, kama ameshindwa za huku, za kule, je itakuwa kutakuwa na nani na nini Sheikh? Na msitu. Msitu uchafu. Kutakuwa na msitu Sheikh. Na haya mambo ya kukata kucha, kunyoa ndevu, nani, kunyoa nywele za kwenye kwapa, kunyoa nywele za sehemu ya siri, mwisho wake kabisa ni siku ngapi? Siku 40. Hata kupunguza masharubu. Mwisho ni siku 40, yani kuanzia 41 unaweza kupata madhambi. Ndio, hadha huwa. Sasa mtu ameweka mikucha, ameweka minini minini, basi mwisho wako siku 40. Baada ya hapo kuanzia 41 unaanza kupata madhambi, inabidi unyoe. Unaona? Inabidi unyoe, uyanyoe hayo mananio, yatoe hayo. Wa yusadihu al-lihya, na azichane ndevu zikae vizuri tu. Wa yakhdhibu ash-shayba, na aziweke hina au rangi mvi, bihumratin au sufratin, hiyo kwa rangi iwe ima iwe rangi nyekundu au iwe rangi ya nini, ya manjano, na inawezekana ikawa ya kahawia. Tumeelewana hapo? Ikawa ya kahawia au na rangi nyingine inafaa, lakini wa yahrum bisawad, ni haram kuweka rangi ya nini, nyeusi, haifai kuzibadilisha mvi kwenye ndevu au kwenye kichwa kwa asawad, hiyo ni haramu. Kutumia rangi nyeusi hapana, haifai, haifai. Na wengi ambao wanafanya hivyo wanakuwa wanaonekana wadogo. Kuna watu wanakuwa wanatengeneza upumbavu katika nafsi zao, ima mwanamke au mwanamume. Yeye kila siku anataka aonekane mdogo. Akija kijana mdogo akamsalimia, kwa mfano kwa hii salamu iliyozoeleka kwetu, akamwambia shikamoo, anakataa, anakasirika. Naona hapo anakasirika.